Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nataka kuchangia kidogo, lakini nilikuwa sitaki kuchangia habari ya korosho kwa sababu silimi, lakini napata mashaka. Napata mashaka, naona hili swala linaleta mlolongo mrefu sana. Hebu naomba serikali ifanye uchunguzi. Hizi korosho mpaka leo wanazo wakulima, wanazo walanguzi. Nataka hilo tu. Je, nani anayetaka kufaidika sasa hivi kwa ununuzi wa korosho? Wanazo wakulima wenyewe walengwa au wanazo walanguzi? Hebu serikali ifanye uchunguzi wa kina ili tufahamu hili swala, halafu mwasaidie. Swala langu la kwanza kuanza kuchangia ni mhemko wa mipango yetu. Mihemko ya mipango yetu, korosho mwaka jana zimepanda bei kule Mtwara na Lindi. Mwishoni tumeletewa miche mpaka Dodoma, Gairo, wapi, wote tupande korosho. Kwa kupanda tu kwa msimu mmoja, lakini tumeletewa sehemu zote. Sasa nilikuwa naomba katika mipango yetu ya serikali tuangalie, twende kwa zone, kwa ukanda. Tunajua kabisa ile miche iliyoletwa kwenye mikoa hii ya kanda ya kati pamoja na Morogoro, kama mngetuletea mbegu za alizeti tungefanya vizuri zaidi kwenye alizeti, kwa sababu ndio maeneo yetu, kuliko mnatuletea sisi miche ya korosho, mwishowe itakuwa kuni huku. Kwa hiyo twende kwa zone, tuangalie nyanda za juu kusini wanataka nini, tuangalie kanda ya ziwa. Leo hii kule Pamba bado wenyewe wanatafuta soko, leo mnaleta pamba zilimwe huku. Hebu tujaribu kuangalia hii mipango, tusifanye vitu kwa mhemko tu, kwa sababu watu wengine wanatafuta sehemu ya kula, wanayehusika huko wanajua hapa tunazalisha miche ya korosho, basi imepanda kule 4000 kilo tayari Gairo, Dodoma korosho, wakati watu hawajui hayo mazao. Naomba iwe hivyo. Kitu kingine ni masuala ile sheria iliyopitishwa na Bunge ya VAT kwenye mitambo ya viwanda. Sheria ya Bunge ilipitisha kwamba mitambo yote ya viwanda iwe na exemption ya VAT. Lakini kilichotokea, kanuni zilipotungwa kule ziliwekwa kwamba mitambo hiyo lazima ianzie milioni 20 kwenda mbele ndio apewe exemption. Leo hii kuna wakulima wadogo wadogo. Unaposema milioni 20 kwenda mbele, ina maana unawekea wafanyabiashara wakubwa ndio wafaidike. Wafanyabiashara wa chini ya milioni 20 hawawezi kuleta mtambo. Kwa mfano, mtambo leo wa kusindika nyanya ni dola 6,000. Ukienda India, ukienda China, kila mtu anao uani. Hapa hawezi kufanya huyo mkulima mdogo. Mtambo wa kukoboa kahawa ni dola 6,000, 3,000, 4,000. Lakini mfanyabiashara mdogo au mkulima mdogo hawezi akanunua. Mashine ya kutengeneza misumari ni dola 5,000. Lakini mkulima au mfanyabiashara mdogo hawezi kufanya. Kwa hiyo tumeangalia viwanda na tunataka iwe nchi ya viwanda. Tunaangalia wale wakubwa tu, hawa wadogo hatuwaangalii kabisa. Hebu tuangalie. Na leo watu wa vijana wana akili sana waliomaliza hapa vyuo vikuu, lakini unaanza kumpa exemption akifika milioni 20. Nani atafanya biashara kama sio sisi tu hapa? Ndio maana yake. Alafu kingine, kupanga ni kuchagua. Hamwezi mkaanzisha viwanda bila kuwa na umeme. Mimi bahati nzuri nilikuwa mmoja katika ile kamati ya Richmond wakati ule iliyofanya fanya mambo ya Richmond. Tatizo la umeme nchi hii ni shida sana, na ile kamati ilishakwenda mpaka Marekani, mpaka kila sehemu. Wenzetu kule wanafanya mpango wa aina yoyote wakishe Tanzania inakuwa na umeme wa bei mbaya. Umeme leo hapa ni dola senti 11, lakini sehemu nyingine ni 0.3. Halafu unataka uanzishe kiwanda hapa cha tiles. Kiwanda cha tiles kile mpaka leo bei yake bado mbaya kuliko bei ya kwenda kuchukua China, kwa sababu ya bei ya umeme kama huu. Leo umeme wa maji kwa unit ukiweka bwawa zuri ni shilingi 36. Umeme wa gesi uko shilingi 147. Umeme wa mafuta uko 530. Na bado Tanzania tunalipa makapasiti charge kwenye mitambo ya watu na nini, bado watu hamtaki tujenge bwawa la Sturgis George. Tatizo ni nini? Kuna watu wanapewa pesa na hizi nchi zingine pasio na umeme.
Tufanye vitu ambavyo vitaleta impact ya sasa hivi, kwamba mwananchi wa Gairo anataka kuona impact yake kwamba umeme anaununua karibu na bure. Sasa tunaanzisha viwanda, hatuna umeme. Watu tuna kazi hapa ya, sijui kuna ndege wanatua pale wanalukaluka, kuna chura wanakula majani. Lazima tujipange. Nasema hivi, serikali mkiwa waoga kutoa maamuzi au mkitaka matokeo yenu ya uzuri wa serikali ya awamu fulani yaonekane kwa sasa hivi, mtafeli. Serikali yote makini inafanya kitu kwa ajili ya kitu cha maendeleo. Ukiweka leo bwawa, ukiwekwa leo bwawa, hao mbele na kuendelea wataona umuhimu wake. Tusio tunafanya vitu tunataka kumfurahisha mtu leo tu. Leo mimi sina hela mfukoni, unataka uingie uanze kufurahisha. Niwapeni mfano tu. Rais hapa alitangaza kwamba mtu yeyote atakayesema ana njaa afe. Sasa kuna mtu kafa. Mbona hatuoni mtu aliyosema ana njaa hapa? Tuache haya mambo ya kubembelezana kwenye maendeleo. Unaambiwa lima mtama, wewe unalima mahindi. Ukipata njaa unapelekewa mahindi. Unatakiwa ukiambiwa lima mtama, ukipata njaa upelekewe mtama ule, hata kwa nguvu utakula, utajifunza kulima. Sasa mimi nataka niwaweke wenzangu, ndugu zangu hapa, tufanye vitu vya maendeleo ya baadaye na tuwe makini na hilo. Tuache haya mambo ya sasa hivi, mtu awe ametosheleza, sijui unataka uone hela mfukoni sasa hivi. Hapana, tuangalie mambo ya mbele yana muhimu gani na hili taifa.
Asante sana. Mheshimiwa Mpango, nadhani na Wizara ya Kilimo ni muhimu kweli kufanya utafiti juu ya haya mazao yanayopelekwa maeneo mengine, hasa kwa kuzingatia namna soko linavyoenda. Kama tumesikia hapo kwamba kule West Africa kokoa imeshuka bei, sijui na korosho nako kule zimeshuka. Sasa kila sehemu nchini ambako kuna hali ya hewa inayolingana, wakilima mazao yanayofanana, nadhani kama taifa tutashindwa kubalance maisha yetu, ili likishuka, kwa sababu wakilima wa mahindi yakiwa bei juu, korosho zitakuwa bei chini, korosho zikiwa bei juu, mahindi yakishuka, kama taifa tunaweza kuenda vizuri. Lakini wote tukilima mahindi, wote tukilima korosho, wote tukilima zabibu, nadhani kusonga mbele itakuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo wale watafiti wetu watusaidie kabla hawajapeleka taarifa kwa wakulima. Wakulima wote tunaanza sasa kulima korosho. Sasa tukisikia habari za kina Mheshimiwa Katani hapa kidogo zinatupa tabu huko duniani. Kwa hiyo wataalamu wetu watusaidie, na kwa sababu sasa hivi ndio mnaandaa mpango kwa ajili ya 2019 2020, itasaidia kuleta huo mwelekeo mzuri. Na mimi naamini wataalamu wako wako tayari kwenye kuandaa mpango wa miaka 5 mingine, kwa sababu sasa hizi tuko kwenye miaka 5 na itaisha 2020. Miaka 5 mingine waanze kuangalia kama nchi tunataka kuendaje kwenye eneo la kilimo. Asante sana.